Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada, leo nikuletee dawa za kwa ajili ya kwenda kufungua vifungo, kujisafisha nyota zako, kuondosha mikosi, kuzima mabaraa. Kama unachukiwa, kama upendwi kwenye jamii, kama upendwi kwenye kazi na sehemu nyingine. Niwasihi sana ndugu zetu wenzetu wale ambao walietangulia kwenye haya masuala ya tiba, kwenye haya masuala ya dawa na mambo mengine. Watu walikuwa wanarithishana kwamba umeona dawa hii ukioga inakusaidia kuondosha mikosi. Basi watu walikuwa wanatumia zile dawa kuoga, ana matatizo anaoga, akipata tu muda anaenda anaoga. Lakini leo sisi mtu anaweza akawa na biashara yake, anauza vizuri, lakini anajisahau kabisa kabisa. Mpaka siku ya aone mambo yameshakuwa magumu ndo ataanza kuhangaika dawa za kujifungua, atahangaika dawa za kutoa mikosi, mara nataka nipandishe nyota, mara nataka nijitengeneze. Unaweza kukuta mambo yanaanza kuwa mengi kwa pamoja. Sasa nikusihi sana, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni binadamu tu wa kawaida unatafuta riziki lako mwenyewe unavyojua mwenyewe, lakini mtu yoyote kuondosha kuwa na mikosi, kuwa na mitihani mbalimbali, kwa sababu mikosi watu wengi tunajua labda ni kurogwa tu, kumbe mikosi inaweza ukaipata hata chooni, unaweza ukapata hata kwenye mahame, unaweza ukapata hata majalalani, unaweza ukapata hata makaburini, kwa sababu mikosi mara nyingi inasababishwa na mashaitani wabaya. Wengine tunasababishiwa mpaka na wenza wetu. Nataka mtu unatoka tu huku unapata mikosi. Sasa unasema mtu anambia mimi kipindi hicho nilipokuwa niko na fulani fulani maisha yangu yalikuwa mazuri, lakini tangu nimeanza kuwa na fulani fulani mambo yote yamevurugika. Hiyo ni hayo mambo yote yapo, na hii ndiyo dunia tunaishi mimi na wewe. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapofundishwa vitu kama hivi vizuri, tuviandike, tukae kichwani, lakini tuviweke. Dawa zenyewe ambazo tunatakiwa nikwambie, wazetu wale watu wa Kitabora wanatumia sana dawa hizi mbili. Sawa, lakini na watu wa Kisukuma wanaongeza kuna dawa humo, lakini watu wa Pwani kuna dawa wanaongeza. Hivyo utaangalia mwenyewe. Hizo kama unaweza kuzipata zote, zitumie zote. Kama ukishindwa basi tumia kwanza hizi mbili. Dawa zenyewe ni nini? Tafuta dawa inaitwa mkanya na italigura. Tafuta dawa inaitwa mkanya na italigura. Dawa hizi ukizipata mbili, zote zina asili kama upe fulani hivi. Sawa sawa, kisha chukua maji yako, labda plastiki au yani uchukua labda maji labda ndoo ile lita 10 ama kwenye beseni au kwenye kitu chochote. Kisha unachofanya nini? Unazichukua zile dawa kwa pamoja unaziweka mule. Alafu unachukua unakuwa na ndoo mbili. Ndoo ile unaiweka hapa ndoo yako moja, ipo hapa ndoo yako moja. Unaacha ile dawa, kama ni mchana unaweza ukaacha labda nusu saa, kama ni usiku unaweza ukaacha zaidi ya nusu saa. Kisha zile dawa zitakuwa zimejichanganya katika maji yako vizuri, utaanza kuhamisha, unaweka unajaza huku kidogo, unahamisha, unajaza huku kidogo, unahamisha, unajaza huku kidogo, unahamisha, unajaza huku kidogo. Yaani unatoka huku unahamisha huku. Yaani zile ndoo unatakiwa nazo ziwe mbili. Kile ukinapomwaga hivi na mwaga ile dawa inajitengeneza pofu, inajitengeneza pofu, unapata pofu fulani hivi kubwa kali sana. Sasa hiyo sasa ndio dawa ambayo wewe ukioga kwa nia ya kujitoa mikosi, ukioga kwa ajili ya nia ya kujisafisha nyota, ukioga kwa nia ya kuondosha mabara, kwa ajili ya upate wateja, kwa ajili upate kuolewa, kwa ajili upate rafiki wazuri, kwa ajili upate kazi, kwa ajili utengeneze jambo lolote ile kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu litaenda. Ila kuna watu mle wanaongezea hizi dawa ambazo nataka nikuelekeze. Wengine wanaongeza kidogo, kuna dawa nyingine moja inaitwa kasuku, kuna dawa inaitwa msurula, kuna dawa inaitwa ile kasela, ambazo ukizichanganya humu ukaziongeza hizi dawa, basi ukioga kwa nia yako kwa kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini zile kuchanganya, zichanganye hizi mbili peke yake, hii msurula, kasuku pamoja na kasela, utakuja kuziweka baadaye, ndipo uanze kuoga kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini ukienda kwa watu wa pwani wanaongeza na makata kidogo mule, na pamoja wanaongeza na karafuu maiti, au wengine wanaongeza tu nyange na vitu vingine. Kwa hiyo sio lazima sana, tunaongeza tu, lakini hizi dawa mbili tayari zilishakuwa tayari, zilishatengeneza au jambo lako lilishatimia. Kwa hiyo nikusihi, kama unahitaji kujisafisha, kama unahitaji kujiokoa, kama unahitaji kujitoa kwenye mikosi, kwenye mabara mbalimbali, tumia hizi dawa, utakuja kunishukuru sana. Nikwambie tu unaweza ukavipata vitabu vyangu popote pale ulipo duniani, na sasa hivi tuna ofa kali sana, na unaweza ukajipatia vitabu popote pale. Kwa wale ambao mpo Kenya, mpo nje ya Tanzania, mpo nje ya bara la Afrika kabisa, basi tunaweza tukawasiliana kwa WhatsApp hapa inshallah, na hivi vitabu ukaweza kuvipata. Nikusii kama bado hujasoma hivi vitabu, bado hujajiunga katika group langu la WhatsApp, lakini hatujapata bahati ya kuwasiliana. Ndugu yangu, tuwasiliane. Elimu ni namna mzuri sana. Hapa unasoma, lakini hata ukanipigia simu ukaniuliza, usiogope. Unahitaji, unaweza kwa comment hapo chini inshallah, na unaweza tukakujibu popote ulipo duniani.
Dawa hizi kama unazihitaji, wasiliana sana watu wa Kitabora au watu wa Kinyamwezi, au kama pale Kariakoo unaweza ukafika tukuuliza, jamani, dawa ninazo dawa za Kinyamwezi, kwa sababu Kariakoo ndio kuna dawa za Kisukuma, kuna watu wanauza dawa sijui za Kidigo, sijui dawa za Kizigua, sijui dawa za Kindengereko, sijui dawa za Kimakonde. Wenyewe ukiwaambia tu dawa fulani wanakutajia, wanakuelekeza. Inshallah, fa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.